Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alkarim alwahhab ghafiri dhambi wa qabili tawb shadid aliqab alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin wa basita al-ardha waja'alaha mihadan lil-anam. Qala Allahu ta'ala: waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la alladhi laysa kamithlihi shay'un wa huwa sami'un basir. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi bashara wa andhara alladhi arsalahu rahmatan lil alamin wa hada bihi al-ibada ila siratil mustaqim waja'alahu khatiman mursalin waja'alahu khatiman wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa qala aidan jalla shanu man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa man jaa bisayyi'atin fala yujza alladhina 'amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aqraba ma yakunu al-'abdi min rabbih wa huwa sajidan fa akthiru ad-du'a, rawahu Muslim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu wapendwa katika iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na amani kumlekezea Bwana Mtume, yeye na jamaa zake na wote ambao kwamba alifuatana nao kwa kuinusuru dini hii mpaka pale ilipofika. Ama baada ya hayo, ndio hii tutakwenda katika masala ya dua au masala ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujikurubisha kwake japo kwa uchache, na vile vile ni kukumbushana makumbusho yote kutokamana na klipu zote ambazo kwamba unaziona ndani ya chaneli yetu hii Mwaisha Khairat, ni kukumbushana, bali hatufundishani, isipokuwa ni sehemu ambazo kwamba tunapitia katika maisha. Sasa ni wajibu mimi na wewe tuwe tunakumbushana, na ni yupi aliye bora kumshinda yule anayekumbusha, na ni yupi aliye bora zaidi kuliko yule anayekumbushika? Sasa haya ndiyo maneno ambayo kwamba yanatufanya sisi tuwe ni wenye kukumbushana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusifu ndani ya Qur'an akisema sisi ni umma bora, na ubora wetu ni kwamba tunakumbushana yaliyokuwa mema na tunakatazana yaliyokuwa maovu, na si hilo tu, bali mwisho tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunasimamisha swala kama sheria, tunatoa zaka kama ilivyo sheria, na tukifanikiwa tunakwenda kuhiji kama sheria, vile vile tunafunga Ramadhani. Sasa sisi ni umma bora. Moja kwa moja nitaingia katika maudhuu ambayo kwamba tumeyalenga tuyazungumze japo kwa uchache bila kuchoshana, ili tukumbuke, kwa sababu tunaambiwa kuvuta sana hata si kufuma, isipokuwa unaweza kuzungumza jambo kidogo likawa litaleta tija na mazao yataka yakaonekana kuwa makubwa. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an akisema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni yupi aliyekuwa na maneno mazuri zaidi kumshinda yule ambaye kwamba atawaita watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni yupi yule ambaye kwamba atakuwa ana maneno zaidi yanayotoka katika kinywa chake kumshinda yule ambaye kwamba anawalingania watu katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala? Anawalingania watu waweze kufanya ibada, anawalingania watu waweze kumjua Allah, anawalingania watu waweze kuyagura machafu, anawalingania watu ili waweze kujitambua wao wenyewe na waweze kujiangalia wao wenyewe, ili wale watu ambao kwamba anawalingania wawe ni watu ambao kwamba kila mtu anaenda kuiangalia nafsi yake kwanza. Baada ya kuiangalia nafsi yake, alafu na jamaa zake, au atawaweka sawa au atawaelekeza. Ndio swali linauliza, ni nani aliyekuwa na maneno mazuri zaidi kumliko mtu wa sampuli hii? Imani baba awe atamlingania mkewe, imani mama awe atawalingania watoto zake, imani familia mzima iwe watu wote watalinganiana. Unaonaje wakati huu kumetajwa kwamba mtu bora ni mtu fulani, nchi bora labda ni nchi fulani, kiongozi bora ni kiongozi fulani. Wewe unaonaje nyumba yako na familia yako ikawa ni familia bora, mkeo akawa ni mke bora, mumeo akawa ni mume bora? Kwa sababu gani anakuwa bora? Iwe ulimi wako ndio utaleta maneno mazuri mpaka nyumba mzima itakuwa inafanya ibada. Iwe ulimi wako ndio itakuwa sababu ya mumeo, ewe mama, awe ataswali pamoja na watoto wote, pamoja na mama yako vyaa, pamoja na baba yako vyaa, pamoja na wajomba wakukeni na wakuumeni, watu wote hao wafanye ibada kupitia ulimi wako. Wewe utakuwa ni mtu bora. Na wewe baba, ikiwa familia yote itakuwa inaswali, wewe mwenyewe unaswali, bibi anaswali, mama anaswali, baba anaswali, watoto anaswali, mpaka kina babu anaswali, wewe utakuwa ni miongoni mwa wale bora waliokuwa na maneno yaliyokuwa mazuri katika ndimi zao, maneno yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko yale maneno tunayopenda kubobokwa yasiyoleta chochote katika mizani zetu, maneno yale ambayo kwamba labda hayatujengei wala hayatuzidishii ndani ya hasanati, isipokuwa ni hasara tupu. Sasa Allah anatuuliza, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi, na ni yupi aliyekuwa na maneno mazuri kumshinda yule ambaye anawalingania watu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amila salihan, na huyo mtu akawa anafanya matendo mazuri. Cha kushangaza leo hii utapata baba anaswali yeye tu ndani ya nyumba, lakini familia mzima haiswali. Bali utakwenda kupata masala shadidi, jambo la kusikitisha, labda mtu ni imamu, imamu anaswali yeye tu, mkewe haswali, familia yake hiyo familia ya imamu kwanza labda kuna mlevi au kuna watu wanatumia brown sugar ndani ya familia hiyo ya imamu. Imamu huyu huyu ndio utampata, labda tumesema mathalan, tuseme tunawataja maimamu mathalan, utampata huyu huyu siku ya Ijumaa ndio yuko juu ya membar, anaongea juu kabisa, anakemea, anaamrisha, anakataza. Alafu ndani ya familia hii hii ambayo kwamba ni yake yeye imamu, kuna watu bado wanavaa cheni wanaume, wanavaa vipuli wanaume, wanalewa. Kunao ambao kwamba wanatembea vichwa wazi wa mama, kunao ambao kwamba hata hawana habari na hiyo swala. So tujitahidi na kumwomba Allah ili sisi tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba ndani ya vinywa vyao kutatoka maneno mazuri, na hakuna maneno mazuri kama maneno ya kulinganiana watu warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mnasaba wa aya hii Allah anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni yupi aliyekuwa na maneno mazuri kushinda yule ambaye kwamba anawalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila salihan, na akatenda amali njema, kisha waqala, na kisha akasema, innani, hakika mimi mwenzenu, minal muslimin, ni miongoni mwa Waislamu au ni miongoni mwa wale wanaonyenyekea. So, ndugu yangu katika iman, mimi na wewe tuonekane kwanza ni wanyenyekevu, na pia baada ya kuwa wanyenyekevu alafu tuwalinganie wenzetu nao wao wanyenyekevu. Sasa ujue hapa kuna kibarua kikubwa sana, kuna kibarua kikubwa sana. Baada ya kwamba umejua na ukataka kwamba eti uwalinganie watu, Wewe peke yako ukijua yahame maovu, kama alivyoambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya hayyu almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujuza fahjir wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Haya yote ukija ukiongea kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, hakikisha utakuwa mstari wa mbele ukiwa mwenye kusubiri. Uwe mstari wa mbele kwa kusubiri wakati utakapowalingania watu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usisahau unapowalingania na alafu mmoja akatenda kati ya yale unayowalingania, wewe hutawapunguzia thawabu hata nusu, na wao hawakupunguzii thawabu zako hata chembe. Tusioneane wivu kwa kulinganiana khair, kwamba eti nikimlingania atafanya ibada atanishinda. Hasha, haiendi hivyo. Kwamba nikimkumbusha kwamba swala yako unaiswali vibaya vibaya, basi ataswali vizuri sana kuniliko. Hapana, utakuwa unaidhulumu nafsi yako kwa kumficha ukweli kwamba anaifanya ibada kwa njia mbaya. Ila tukumbuke Allah anatuambia, man amila saliha, atakayetenda njema, fali nafsihi, daima anaitendea nafsi yake. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kuyazungumza maneno mazuri na kufanya yaliyokuwa mema na kujitambua kwamba sisi ni Waislamu katika nafsi zetu. Kwa kufanya hivyo, Allah anatuambia man amila saliha, yule ambaye kwamba atatenda amali njema, fali nafsihi, anaitendea nafsi yake. Wa man asaa, na yule ambaye kwamba atatenda uovu, fa alaiha, ni juu yake pia. Wama rabbuka bidhalamin lilabid, na Mwenyezi Mungu si dhalimu kamwe atakayemdhulumu mja wake. So tuyatende yote yaliyokuwa ya kheri, tukitegemea kwamba kwa Allah tutapata ujira. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira anatuambia, man yu'min billahi wal yawmil akhir, yule ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut, azungumze ukweli, ukweli ambao kwamba atautumilia hikma, kama ambavyo Allah ametuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikma wa mau'izatin hasan, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma, alafu utumie maneno mazuri. Sie tu unakwenda kutaka kuwalingania, lakini ama unawahukumu tu, hawa ni makafiri, hawa hata uwalingania hawawezi kukubaliwa, hawa hata ufanye nini, hawa wamebakia katika roho zao ni nyeusi. Tusiwahukumu watu, ndugu zangu katika imani, tusiwahukumu. Huwezi jua, unaweza kumwona huyu kafiri leo na kesho akawa miongoni mwa waumini wanaotegemewa. Hivi nani ama ni nani aliyejua kwamba Sayyidina Umar leo hii angeitwa Sayyidina Umar kisha likaongezeka radhiyallahu anhu? Sayyidina Umar ambaye zama zile Makuraishi walitengeza nyumba mzuri, ndani yake wakaweka mungu wao mkubwa, wakaweka mungu wao mkubwa. Na kwa sababu Sayyidina Umar alikuwa ana nguvu na anaogopewa, yeye akisimama kwenye ule mlango au kwenye geti ambalo kwamba ndani kuna Mungu, hakuna yeyote ambaye kwamba angeweza kupenya na kuingia kumwona Mungu. Basi Sayyidina Umar akawa ndo askari mkubwa amesimama pale. Sayyidina Umar sasa analinda Mungu. Sayyidina Umar yuko kwa geti analinda Mungu. Sayyidina Umar katika mawazo yake akayaleta hivi, mimi Umar nalinda Mungu, sasa ni nani anayenilinda mimi? Hapa moja kwa moja ikawa inamwathiri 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 mpaka Sayyidina Umar akaja akaslim. Alivyokuwa Muislamu, haya ni miongoni mwa maneno ambayo kwamba kila akiyakumbuka anajua wazi alikuwa akipotea njia. So mimi na wewe tujipeleke tu polepole, na wale watu kuwalingania tuwapeleke polepole mpaka wataingia pale ambapo kwamba sisi tunataka. But tofauti na hivyo tutakuwa tunawaghuri na tunawapoteza katika misimamo. Man amila saliha, mwenye kutenda wema, fali nafsihi, basi anaitendea nafsi yake. Waman asaa, na yule ambaye kwamba atatenda uovu, fa alaihi, atakuwa anajitendea yeye nafsi yake. Wama rabbuka bidhalamin lilabid, na Mwenyezi Mungu si dhalimu ambaye kwamba anawadhulumu waja wake. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, ndugu zangu, tuzidi kuambiana mema na tuyafuatilie mema. Allah anatuambia man jaa bihasanatin, yule ambaye kwamba atakuja na jema moja, hilo la kulingania moja tu, jema moja tu, falahu khairu minha, ama falahu khairu minha, mtu huyo atapata ujira kupitia jambo hilo, atapata wema kutokamana na jambo hilo. Waman jaa bisayyi'a, na yule ambaye kwamba atakuja na ovu, wewe umelinganiwa na ukajibu maneno machafu, Na yule ambaye kwamba atakuja na ovu, fala yujza alladhina amilu sayyi'a, hawatapata malipo wale ambao kwamba watafanya maovu, illa ma kanu ya'malun, isipokuwa yale yale ambayo kwamba waliyokuyafanya. Ndugu zangu katika iman, hapa tunalinganiana kutenda mema, hapa tunalinganiana kuambiana yaliyokuwa ya kheri, ili mimi na wewe tuweze kuyafuata yale ya kheri. Wana wazuoni ambao kwamba ni warithi wa mitume wanatuambia, man utiya bilislami wal imani kullihi fahuwa mu'min, yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama na Uislamu alafu aje na iman, imani yote kwa jumla, kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu, akaamini siku ya mwisho, akaamini kila kitu. Yule atakayekuja na Uislamu amekuja ni mnyenyekevu, alafu akaja na imani yote, mtu huyu ni mu'min aliyekamilika. Waman taraka imana wahda, ama imani wahda, na yule ambaye kwamba ataacha imani jambo moja, fahuwa mu'min naqis, mtu huyu ni mu'min aliyepungua, mu'mini nusu. So ikiwa wewe una ule uumini, ndugu yangu, ufanyie kazi na pia kumbusha, usibakie na uumini ikawa ni wewe tu, usibakie na swala ukawa ni wewe peke yako tu unaswali ndani ya nyumba, walinganie na wenzako. Fahuwa mu'min naqis, yule ambaye kwamba ataacha katika imani jambo moja, huyu ni mu'min naqis. Waman taraka alislam wahda, na yule ambaye kwamba ataacha Uislamu jambo moja, fahuwa munafiq, mtu huyu ni mnafiki. Kwa ndugu zangu katika imani, kukwepa unafiki na kukwepa Uislamu nusu, tukumbushane na tuimizane kufanya ibada. Hatuna lengine ambalo kwamba tumeletewa katika hii dunia ama katika mgongo huu wa hii ardhi. Mimi na wewe tunakaa, lengo na dhamira ni kwamba tulinganiane mema, tulinganiane mema ndugu zangu katika imani, na tuzidi kuambiana yale yaliyokuwa ya kheri, na wale ambao kwamba tunawaambia nao tuwape mingi kutokamana na dalili, tuwapatie nyingi kutokamana na subra, tuwapatie nyingi kutokamana na ule ukaribu wa kuwa wafanye mema, mema ambayo kwamba yatawasaidia kutokana na hayo wanayoyafanya. Alhadith, kutokamana na hadithi ambayo kwamba alikuwa tumeikot katika hii mada, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kufanya mema na tuombe Mungu pia, tusichoke. Usichoke kumuomba Mungu siku zote, wewe mtegemee Mungu na uwe unamuomba Mungu siku zote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, Bwana Mtume anasema, Abu Huraira anasema anna Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zimfikie anasema, aqrabu ma yakunu abdu min rabbihi, ukaribu zaidi mja anao muda ambao kwamba anakuwa karibu zaidi na Mola wake. Mwanadamu kuna wakati, kuna sehemu anakuwa karibu sana na Mola wake, na sehemu hiyo wa huwa sajida, ni sehemu ambayo kwamba wakati ikiwa amesujudu. Mwanadamu kunao muda anakuwa karibu sana na Mola wake, na huo wakati si mwingine isipokuwa wakati huo ni wakati akiwa kwenye sijida. Lidha ukiwa kwenye sijida, Bwana Mtume anatuambia faakthiru duaa, basi zidisha maombi pale, zidisha dua. Wewe kiumbe unayo matatizo mengi, si kwamba eti moja kwa moja matatizo yako ni kwamba tukiswali tunaomba kitu moja, bali tukiswali tuna haja nyingi ambazo kwamba tunamlilia Mola wetu sisi. Sasa Bwana Mtume anatuambia hakika ukaribu uliopo baina ya mja na Mola wake zaidi ni wakati akiwa katika sijida. Basi mkiwa katika sijida zidisheni kuomba dua. Hadithi hii imepokewa ni Muslim. Wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, na imetokamana na yeye Aba Huraira anatuambia kwamba amesema Mtume rehma na amani zifikie, yustajabu li ahadikum ma lam yuajjil, inastaajabisha kwa mmoja wenu yule ambaye kwamba atalalamika kwamba hajibiwi, ama yakulu, akisema mja huyu analalamika siku zote akisema kwamba qad da'awtu rabbi, nimemuomba sana Mola wangu, falam yastajibu li, na hanijibu. Hapa tumeambizana kwamba ukiomba Mungu usichoke. Tutapeana mifano, hadithi hii imekubaliwa. Tutapeana mifano, muangalie Sayyidina Zakaria. Tumwangalie Mtume Zakaria muda alivyoomba mtoto na Allah wakati gani amempea mtoto. Zakaria aliomba mtoto akiwa bado yeye ni barobaro au ana nguvu, lakini Allah anakuja kumpatia Au anakuja kumjibu dua yake aliyoiomba. Zakaria ni wakati yuko na mvi, Zakaria ana nywele nyeupe, Zakaria paka anatembea na mkongojo au anatembea na bakora. Muda ule ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkubalia Zakaria, anamuita anamwambia, ya Zakaria, ewe Zakaria, ewe Zakaria, utampata mtoto smuhu Yahya, jina lake ataitwa Yahya. Zakaria akastaajabu na kuuliza, nitapata vipi mtoto wa mrati aqira wakati mke wangu ashazeeka amekuwa tasa yule? Akaambiwa hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ndivyo anafanya kazi zake. Mwenyezi Mungu akampa dalili. Sasa ndugu zangu katika imani, tukiomba Mungu tusichoke kumwomba Mungu, kwani sote tuna imani kutokamana na imani zetu kwamba aombaye hachoki, ila ukimwona anayeomba amechoka, jua ashapata anachokiomba. Mbona wewe una give up wakati hujakipata unachokiomba? So ndugu zangu katika imani, hapa tunaambizana tuzidi zaidi zaidi na zaidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani tunayo mengi ambayo kwamba tunafaa tumuombe, tuna matatizo mengi ambayo kwamba tunafaa tumlidie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kutokamana na akwali hizi chache, Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yawe yamenifaa mia ndiye yazungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.